Usiseme Yanga Afrika, sema bingwa.
Eh?
Sema bingwa.
Hajaweza kuwa bingwa klabu bingwa.
Nasema hivi, sema bingwa.
Bingwa vipi?
Nakwambia hivi, sema mabingwa.
Mabingwa wa nini?
Hatuoni kushindana naye.
Eh?
Hatumuoni kushindana naye pale sisi.
Yaani nyinyi mnataka kwenda kumtoa CBE.
Nakwambia hivi, CB maana yake nini? Kwetu hapa. CB maana yake nini?
Eh?
CB maana yake nini?
Chuo hicho.
Chuo, eh? Chuo anakuwa na mwalimu wanafunzi.
Kuna wanafunzi, kuna walimu.
Anayesoma chuo anakuwa nani?
Mwanafunzi, mwalimu.
Kwa hiyo Yanga anakushindana nani?
Yaani wewe Yanga anakutana na CBE.
Hujajibu swali. Yes, ambayo CB ni nani? Ni chuo cha nani?
Usiseme sasa kwa Tanzania ni chuo.
Kwa Tanzania ni chuo, sawa? Yanga anatoka wapi? Tanzania.
Yanga kutoka Tanzania.
Anakwenda kucheza huko? Sawa? Na wanachuo. Ambao wanachuo na wanafunzi. Sawa? Kwa hiyo Yanga anakwenda kama nani? Sema mwalimu. Mbona kwa manimba hapo unaona?
Yanga hawezi kwenda kama mwalimu.
Mbona gara kama CD scratch?
Nakuuliza swali dogo.
Niulize.
Kama CBE wamemtoa Simba, kama kumradhi, kama CBE si ndio wamemtoa AS Villa, huyo huyo Sports Villa huyo alikwenda kupambana dhidi ya Simba kwa michezo fulani hapa nyuma, akakwenda Simba akashinda kwa tabu.
Ndio. Eh. Eh. Ndio. Ndio. Eh. Ndio. Eh. Sawa.
Sembuse nyinyi mshinda kwenda kumtoa.
Sasa Simba funga kukosa. Mwisho usimamisha Simba funga kukosa mzazi. Umeelewa?
Eh?
Hilo funga kukosa. Ninachokufahamisha mimi, Yanga ni mwalimu, tunakuta wanafunzi, kufundisha wanafunzi mpira wanachezwaje. Sawa? Unapohitaji mpira utakuta wengine. Ukihitaji starehe unaikuta Yanga Afrika.
Eh?
Naam. Ukihitaji mpira utawakuta wengine. Ukihitaji starehe iko Yanga Afrika.
Ukiwa na maana gani hapo?
Maana timu yenye uongozi bora, timu yenye mashabiki bora, timu yenye benchi la ufundi bora, umeelewa? Na timu yenye salio haina magumashi.
Eh?
Unakwamaje? Kwa mfano Makoti, naam, unakwamaje?
Maokoto.
Kwa uhakika upo wana makota.
Mbona watani wenu hawana maokoto? Si umemwona bosi katangulia huko.
Bosi yuko wapi?
Katangulia.
Bosi yuko wapi?
Yuko Libya.
Hakuna bosi wa maigizo kule. Kule kuna bosi wa maigizo.
Anawasubiri bosi.
Kule kuna bosi wa mpira.
Eh?
Bosi atambulisha dada zake.
Wewe bosi kamaliza dili.
Bosi anatambulisha future ya timu. Yanga bingwa kamaliza, ndio huyo ndio bosi.
Eh?
Bosi atambulisha familia yake. Bosi anatambulisha, anatoa taswira ya timu Yanga bingwa kamaliza. Huyo ndio bosi. Hoja ya msingi hapo.
Kwa hiyo nakuambia bosi alitambulisha familia.
Yanga bingwa. Bosi katambulisha Yanga bingwa. Tajiri katambulisha familia.
Sasa kuna tofauti gani kati ya tajiri na bosi?
Tofauti kubwa tajiri na bosi, bosi azungumzi.
Eh?
Bosi azungumza maneno mengi. Tajiri mimi na maglasi, na magari, na huyo anazungumza bali. Bosi anatulia, maana vitu vyote vya tajiri viko chini yake.
Eh.
Ana mambo mengi.
Bwana, tuliangazia hili bwana kuhusiana na sakata zima la Yusuf Kagoma.
Ndio.
Wana Yanga hili mnalionaje?
Kwa hiyo sasa kabisa kuzungumza. Binafsi kuzungumza.
Kwa nini?
Kwa sababu Yanga yetu tukienda kusema mafungu ya nani Kagoma, sasa anasema nini Kagoma sisi?
Sasa mbona mnalalamika?
Tunaamini nini?
Eti Kagoma mchezaji wetu, mbona mnalalamika?
Kama mali yako unaitetea, utaitetea, utaisemea. Kama unahisi mali yako utetee. Lakini mimi binafsi sio sababu yote kuzungumzia habari ya Kagoma.
Kwa hiyo Kagoma kwa upande wako unaona Kagoma kabisa yuko Simba anastahili kubaki Simba.
Akabaki huko kwanza anapoona anastahili.
Sasa mbona mnaenda kwenye mnazungumza kwamba Yusuf Kagoma anastahili?
Nani anazungumza? Unazungumza na mimi mwandishi.
Viongozi wa Yanga wanadai.
Unazungumza na mimi. Hapo na kiongozi mimi eti. Mimi eti hapa.
Ehe.
Mimi sio kiongozi.
Ehe.
Mimi nasema kama Salumu. Sawa? Mwana stesheni. Yanga lialia. Umeelewa? Nasema hivi, swala Kagoma lisiko kwenye reli sisi. Kama yeye anaona kwa stahili kwenda kule na yuko shahidi wa kwenda kule, mwache na aende. Sisi tuangalia kwetu, tuna mengi. Tunahitaji kwa biliani msimu huu babu.
Eh? Na ubingwa msimu
Tunao Yanga bingwa.
sio kweli.
Unaikata vipi? Kwa unaikata kwa kipi?
Simba unamuona yuko kelele. Simba unamuona yuko kelele.
Simba gani unazungumza wewe? Simba inang'onga?
Eh?
Simba inang'onga?
Mechi ya kwanza ana goli, tuende taratibu.
Mimi Simba nilikuwa namhofia Simba bali kwa sikiliza.
Mechi ya kwanza ana goli 3.
Ehe.
Mechi ya pili ana goli 4.
Ehe.
Simba wewe ana clean sheet.
Eh.
Simba wewe anaongoza kwenye magoli.
Kacheza na nani?
Simba wewe anaongoza kwenye assist.
Kacheza na nani? Kacheza na nani? Mechi ngapi kacheza?
Mechi mbili.
Na Yanga mechi ngapi?
Mechi moja.
Piga picha sasa hivi msimamo.
Mechi ya kwanza umeshinda.
Piga picha msimamo sasa hivi, hapo piga picha baadaye.
Mechi ya kwanza umeshinda ngapi?
Ya mechi ya nani?
Mechi ya kwanza Yanga alifunga 2.
Muulize Kagera, muulize Kagera. Yeye hauna. Nani kafunga nani?
Si Yanga ulifunga Kagera 2.
Sasa nimeshinda ripoti ngapi?
Simba alishinda goli ngapi?
Magoli. Unauliza mimi? Kacheza na nani nimekuuliza?
Na Tabora.
Sasa kamuulize Tabora.
Tabora mbovu. Kamfunga Fountain Gate mbovu.
Sawa, wewe nakwambia piga picha msimamo wako sasa hivi. Sawa? Ana mechi mbili, Yanga ana mechi moja. Sawa? Ana goli 7 Simba, ana pointi 6. Yanga ana pointi ngapi? 3 na magoli mangapi? Mawili. Sawa? Next match inafuata.
Ken Gold tunamsubiri hapa. Atakupa majibu ya matokeo hayo. Goli ngapi utapiga hesabu unifuate hapa.
Lakini Ahmed Ally kawaambia bora ngoja basi, ngoja basi.
Ahmed Ally nani bwana wewe bwana
Ahmed amewaambia njooni mapema, maana kadri mnavyozidi kuja wao ndio dozi zinavyozidi kuongezeka.
Anambana dozi mpa nani? Mechi ya kwanza 10
Kashinda goli tatu. Mechi ya kwanza kashinda tatu. Mechi ya pili kashinda goli ngapi? Goli 4. Anawaambia ni nyinyi njooni mapema.
Wewe mechi ya tatu cheza mechi ya tatu. Mechi ya tatu cheza mechi ya tatu cheza nani?
Akitoka hapo anacheza kama sio mechi, anacheza dhidi ya Azam.
Na Azam. Sasa subiri mechi hiyo. Mtu na mpao lakini subiri mechi hiyo.
Goli 5 huenda zikawekwa.
Nakwambia hivi, ikiwa goli 5 njoo mimi nakuja maiki mpya. Akipata goli 5 kuna maiki nyingine mpya, una tatu.
Simba. Simba akishinda goli 5.
Akishinda goli 3, mimi nakuongezea maiki ya kampuni.
Goli 3. Yaani Simba ashinda kumfunga Azam.
Kwa timu hii babu, kwa timu ipi?
Hii ya Debora Fernandes.
Babu kuna wachezaji na timu. Kuna wachezaji na timu.
Yanga amefikia hatua kwa dharau kiasi hicho kubwa.
Sio kwa dharau, ukweli baki ukweli tu babu. Ukiwa una hela mwanamke mzuri mtasemaji tu. Ukiwa una hela mwanamke mzuri mtembee naye hapo. Watu wanajua shemeji yake sio kwake. Kwa sababu mwendani. Ukweli uko pale pale. Kabisa nakwambia.
Bwana, tuligusia hili pia kidogo. Nimeona kuhusiana na swala zima la Clatous Chota Chama, watu wanambeza, lakini sio kumbeza tu, wengine wanaona kama ubora wake umeshuka ndani ya
Mbona una wasiwasi babu? Ongea maneno. Sikike. Nani anambeza Chama?
watu wengi, mashabiki wa Simba, mashabiki wa Simba
Nani? Wewe umo? Kuna wengi wewe umo? Wewe umo? Anambeza Chama? Mti wenye matunda ndio unapigwa mawe. Mti wenye matunda ndio unapigwa mawe.
ndio
Utapopoa majani? Utapopoa majani? Utapopoa matunda. Kwa hiyo hao wanaosema wacha wazungumze, wana haki ya kusema, wana kila sababu ya kusema. Wao sio kwa Yanga hii.
Sio
Sio Yanga Afrika. Sio Yanga Afrika. Mwana Yanga alisema habari ya Chama hata siku moja.
ndio
Chama mashine nyingine babu. Chama mashine nyingine.
Leo hii ipo kwenu mnasema mashine nyingine,
Nakwambia hivi, kilicho bora ni bora tu. Tumemtafuta zaidi ya miaka 10 yule si Chama.
mnamsajili kwenu anacheza kwao,
Sasa mwaka huu kasajiliwa huku, anacheza huku. Wasikia wanavyopiga cheche huku. Oh, kaisha kilema, mlemavu, ndio kiungo wa kwanza.
ndio kiungo.
Wa kwanza. Msito kumeanza hapa. Asisi 4 goli zake na.
Mmecheza na nani?
Unaanza ugomvi. Huo ugomvi, huo ugomvi.
Mmecheza na nani?
Huo ugomvi, huo ugomvi.
Sio mimi, mashabiki wa Simba wanachokidai, mmecheza na nani?
Nasema hivi, huo ugomvi. Nilikuuliza sema kaza nani ukapiga piga makelele hapa. Nikasema nani kaza na timu. Nimeisha. Leta swali lingine.
Na Vitalo.
Sawa, mdogo huyo. Mdogo huyo, si uliona mbungi hapa hii? Si unaiona hiyo? Sio mzee ile. Yule bingwa.
Vitalo.
Kila mtu sasa hivi, kila timu bora inajiona ina ubora wake au haina ubora, inatamani kutafuta ubora wake kwa Yanga. Ukicheza na Yanga unajua mimi niko bora.